Kwa mawazo ya moyoni Mola wetu Bwana, sisi tunauguzano ya ilahi we Mola wo, twakuomba we Mola we, twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu na haya maneno yetu wala hayana kinyume, sote tunaomba.
Na wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo nawapa ni faida ya kujua nini maana ya ndagu. Nini maana ya ndagu na ndagu ni nini? Kuna ndagu nzuri na mbaya. Je, katika upande wa ndagu unaweza ukapewa ndagu mbaya, aidha unaweza ukapewa ndagu nzuri? Unaona, maswali hayo yapo. Ndagu mbaya anatoa nani, na ndagu nzuri anatoa nani, na anatoa kwa utaratibu upi, anayatoa namna gani? Kwa hiyo inshallah taala, hilo ni somo ambalo ni zuri kabisa ambalo linatufaa sisi wote wataalamu na ambao si wataalamu kuweza kufahamu nini maana ya ndagu, na je, ndagu unaweza kujitengenezea wewe mwenyewe, na ndagu unaweza ukaivuka kwa namna gani, ukaharibu ndagu kwa namna gani. Nafikiri mnawaona hawa jamaa zangu nyuma hapa, hizi zote hizi ni alama mbalimbali ambazo ni za viumbe tofauti tofauti. Kiumbe tofauti tofauti. Ukirudi hapa utakuta kiumbe tofauti. Unaona, ukirudi hapa utakuta kiumbe tofauti. Pale tena utaona kiumbe tofauti. Ukirudi huku utakuta kiumbe tofauti. Hiyo yote ni viumbe ambao unaweza pia ukawatumia katika ndagu. Na pia vile vile katika masuala ya kutafuta kuna mambo mengi sana ambayo inatakiwa tuweze kuyafahamu. Kwanza kabisa, kitu cha msingi cha kuweza kujua na kukifahamu ni kufahamu wewe unayefanya ndagu, mwili wako uko namna gani, ufalme wako uko namna gani, nyota yako iko namna gani. Asante sana. Kabla sijaenda sana katika somo hili, basi nawakumbusha kwa wale wenye this t-shirt hizi bado zipo kabisa na watu wanazisifu sana. Ukivaa t-shirt hii ni lazima uwe na nguvu fulani ya ziada, na mimi sasa hivi ninavyorekodi ni lazima navaa hii kwa ajili ya kuongeza power ya kitu fulani inshallah. Na pia kitambaa cha zeituni kipo bado, na pia tunacho kitambaa kidogo cha khatimiri. Kitambaa hiki nimeshakipatia ushahidi. Hiki kitambaa ninakielezea sana kwa sababu tayari kimeshatoa majibu mengi makubwa na mazuri sana kila mkoa kilikokwenda, na ndani ya Tanzania na nje pia ya Tanzania, kinapewa sifa kubwa sana, kwa sababu kitambaa hiki ni kitambaa ambacho kina maajabu makubwa sana sana sana. Kumili, asante sana kwa kunisikiliza. Na pia vile vile karata, wale wapenzi wa karata sasa hivi zipo zinapatikana inshallah taala. Kwa wale wapenzi wa vitabu, kuna kitabu kilichotoka cha dua moja matata sana, Hakimu wa Haki inshallah taala. Na pia vile vile kwa wale wapenzi wa mambo fulani kama upendo, inshallah mambo hayo yapo, yanapatikana sasa hivi. Tuko fiti vizuri fresh waweje sana. Ndagu ni nini? Ndagu hiyo ndagu, ninaenda kutoa ndagu, ninaenda kupewa ndagu, ninaenda kuchukua ndagu. Ndagu haichukuliwi, bali ndagu ni neno ambalo linalotamkwa au ni uchawi unaoingiza kwa Mwili wako kwa kutumia maneno, aidha dawa, umeona, aidha kuomba kitu fulani. Hiyo ndiyo inaitwa ndagu. Na ndagu unapopewa kuna kufanikisha, kuna kufeli. Unapopewa ndagu ni lazima kwanza uhakikishe mwili wako uwe salama, uwe safi, hauna kipingamizi cha aina yoyote. Na pia unapopewa ndagu uhakikishe mizimu yako iwe iko sawa sawa, iwe iko safi kabisa inshallah taala, kwa idhini ya Allah subhanahu wa taala. Na pia kuna ndagu mbaya. Ndagu mbaya unatengenezewa kwa kujua au kwa kutokujua. Mtu anaweza akaoa kama anakutengenezea ndagu fulani mzuri, kumbe ameweka dawa mbaya mdomoni, akakutamkia kitu ambacho kitafanya kazi vile vile. Hiyo nayo ni ndagu. Na mtu anaweza akaenda kaburini akakuimbilizia ndagu ya umaskini na kufeli na kupoteza. Wewe ukawa ni mtu wa kutafuta au wa kufanya jambo, lakini kila unalolifanya linaharibika, kila unalolifanya linafeli. Hiyo nayo pia inaitwa ndagu. Japo ile ni ndagu ya umasikini. Umeelewa vizuri? Na jinsi gani ya kuweza kutengeneza ndagu? Jinsi ya kuweza kutengeneza ndagu, kuna aina nyingi sana ya kuweza kutengeneza ndagu hiyo. Unaweza ukaitengeneza kwa kutumia miti shamba, na pia unaweza ukaitengeneza kwa kutumia kitabu, kama vile wale wenye unga wa kitabu cha wafu, ule unga ule una uwezo mkubwa sana wa kuweza kutoa ndagu kwa mtu. Utakalomwambia litakuwa hivyo hivyo. Asante sana. Na pia vile vile ndagu ya miti. Ndagu ya miti inatumika kwa kutumia usinga. Usinga. Ule usinga ndio unaokuwa umejazwa zile dawa za kutolea ndagu. Ina maana unapokuwa ukipigwa na ule usinga huku unazungumziwa maneno fulani, basi utakayozungumziwa maneno hayo ndiyo yatakayokuwa. Bwana Haji, mimi leo ninakuaga, nenda nyumbani, unataka uongozi, lakini mnaogombea naye uongozi atapata msiba. Akipata msiba, wewe tayari utakuwa umepenya, lakini kwako atakuja mwenda wazimu, au zitakuja nyuki, au atakuja nyoka, au atakuja chui, au zitakuja nzi nyingi sana, zipe chakula zile. Yote ni ndagu. Bwana nenda, lakini maliza siku 15, usifanye mambo ya upendo. Halafu wewe ukaingiwa tamaa ukafanya, pale unakuwa umeivuruga ndagu yako. Pale unakuwa umeivuruga ndagu yako. Somo hili ni kubwa sana na ni pana sana, linahitaji elimu zaidi na zaidi. Na pia watu wengi sana wanapenda ndagu, lakini bila kujua ndagu ni kitu gani. Kwa hiyo kuwashereheshea ndagu ni uchawi fulani ambao unasemewa kwa maneno ambayo utakwenda kuona kitu ulichokiambiwa na pia utafanikiwa kama ulivyoambiwa. Mfano ule niliotoa mwanzo. Na pia unaweza kumwambia kwamba kuanzia leo nakupa ndagu ya usiguswe mwili wako kwa aina yoyote ya uchawi wa aina yoyote, usiibiwe kitu chako cha aina yoyote. Ina maana pale sasa hakuna mchawi wa kuweza kukuibia, hakuna mwizi wa kuweza kukuchawia, vyote vice versa vinaenda namna hiyo. Kwa hiyo hiyo yote inaitwa ndagu. Na watu wengi niliwapa ndagu mwaka jana, wengi wamerudisha majibu mazuri, wachache wamerudisha majibu ambayo sio mazuri.
Ila mwaka huu kwa sababu tumekaribia sasa kufika mwisho mwisho, nataka nitoe ofa. Na hii ofa ni ofa ya nguvu sana. Ofa hii ni ofa ambayo ni ya ndagu. Kuanzia nadhani mwezi huu ninahitaji kusafiri kidogo. Nitakuwa na kasafari kama kakwenda huko wanaita Bombay. Kasafari kakwenda huko nyanda za Warabuni huko. Basi inshallah nitakaporudi nitatoa ofa ya ndagu. Nitatoa ofa ya ndagu kwa watu 10 wenye mahitaji makubwa kabisa. Alafu tutafanya mrejesho, watoe majibu kwa wengine. Asante sana, mnashukuru sana kwa kunidegeleka soda ya ngeni. Na pia vile vile licha ya kusema kuhusu ndagu, kuna watu ambao unakuta kwamba yeye ni mtafutaji, utafutaji wake unakwenda vizuri na bado anahitaji kuweza kuongeza nguvu katika shughuli zake, basi huyo akipata ndagu inakuwa ni mzuri zaidi. Lakini ndagu unapopewa kwa masharti makubwa, na anayekupa ndagu huwa anaangalia, je, huyu mtu nikimpa hiki anaweza kukivumilia kabisa kabisa kwamba amekivumilia na au hawezi kukivumilia? Hiki kitu nikimpa anaweza kukiweza au hawezi kukiweza? Ndiyo anakutamkia kitu kulingana na uwezo wako utakao kuwa umeweza wewe uliyepewa ndagu. Kuna ndagu unaweza ukapewa kwamba usifanye mambo ya upendo ndani ya siku 10. 10 tu ni chache sana, lakini mwingine ana uwezo kawaida tu, ana uwezo wa kumaliza hata mwaka, hata mwaka bila kufanya mambo hayo. Lakini unapokuwa umeambiwa kwa ndagu kwamba siku 10 usifanye mambo ya upendo, basi hizo siku ukizimaliza 10 umefaulu. Kwa sababu huwa kuna kazi ngumu sana. Hata kale kama Mariamu kale ulikuwa unakatafuta kukakatimisha kana kutoroka, huwa kanakubali. Unashangaa kanakuja kenyewe, kumbe ni picha ya kitu kingine kwa kupitia yule mtu, ili kusudi tu uweze kuvuruga. Umeambiwa usioge siku 3. Siku 3 au siku 2 tu, lakini utapita sehemu gari litapiga kopo la kakinyesi kambuzi au ka kondoo kaumbwa, yatakumwagikia. Je, utaoga au utaacha? Jibu ni kuoga. Utaoga. Na ukishamaliza kuoga ndo nakumbuka nimeharibu. Kwa hiyo ndagu huwa ni mtihani wa kupata mali. Na hata katika uongozi unaweza ukapewa ndagu ya uongozi. Ukishapewa hiyo ndagu, kama ukaweza kuishinda, basi hakuna mtu wa kukushinda katika uongozi hata siku moja. Na atakaye kushinda, basi katika uongozi huo hatakaa kwa njia yoyote. Hiyo ndiyo ndagu. Unasikia akapenge naka ubufumu wako wa ndagu wa buhange. Sasa mpaka uje uikosee, uivunje ile ndagu. Na ndagu ugumu wake huwa ni mwanzo na baada ya kujisahau. Mimi natoa mfano, niliendaga sehemu moja huko mpiga miti Ngende huko, nikaambiwa usile choroko, usile dengu, usile na nimesahau sahau vingine. Alafu akaniambia usifanye mambo ya upendo kwenye majani. Nikasema haina shida, hivyo vitu kwangu wao sivitumii. Lakini kilichokuja kutokea hiyo ni siri yangu. Hapo nikawa nimevuruga. Kwa hiyo na kawaida ya ndagu ukisha ivuruga, kuirekebisha tena ujipange.
Unaweza ukashangaa hata ulichokuwa nacho mwanzo kikapotea. Tatizo la ndagu ndilo hilo. Kwa hiyo ni lazima ufahamishwe. Kuna mwingine anakuambia hii dawa nakupa, hii ndiyo ndagu, hii dawa hii utaiweka hivi, itakuwa inaleta pesa, itakuwa inafanya hivi. Ndagu haileti pesa. Ndagu inafungua milango ya kupata pesa. Unaweza ukapewa ndagu na ukaambiwa atakuja mtu atakupa pesa, ila pesa hiyo uifanyie biashara, usihonge. Na kweli akatokea mtu akakupa milioni 100 tap, bwana naomba tufanye biashara, halafu huyo mtu akapotea. Ila ile pesa usihonge kweli, ukihonga itaisha, kitaisha mpaka chako ulichokuwa umekitafuta mwanzo. Hapo nafikiri tunafunguana vizuri. Hizo ndizo habari za ndagu. Hizo ndizo habari za ndagu, na ndagu iko namna hiyo, na ndagu pia vile vile inataka umakini sana. Haya mambo ni marefu, nitakuja kutoa somo sasa, ni dawa gani, ni miti gani, japo ni ngumu kuzipata. Sasa watu unakuta unatoa somo, ndio maana masomo yale magumu mazito kabisa huwa siyatoi sana, kwa sababu unatoa somo halafu mtu anakuambia umtafutie na vile vifaa. Sasa hiyo what is my name? Yani ni kitu ambacho hakiwezekani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kumdegereka soda ya ngeni, wabeja sana. Somo litaendelea la ni nini maana ya ndagu na unaweza kutoaje ndagu kwa mtu ili aweze kwenda kupata mali. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wabeja sana.